Watanzania wategemee vitu vizuri kutoka Jumo Entertainment. Unajua unapokuwa unafanya kitu lazima umejipanga. Mpaka ile From Nigeria imeweza kuwavutia watu. Amini ni kwamba tulikuwa tumejipanga sana, mimi na uongozi wangu, kuhakikisha kwamba tunawaletea Watanzania ladha tofauti ambayo walikuwa wameizoea. Umeona, ndio maana unakuta labda From Nigeria ndio filamu ambayo imeongoza kujaza, yani ndio filamu bora kwa mwaka wa 2017. So mimi ninayeongea hivyo, ila baadhi ya watu ambao wamehudhuria event mbalimbali za filamu au za zinduzi zilizofanyika mwaka jana wameona kwamba From Nigeria ndio filamu ambayo imeongoza kwa mwaka 2017. Kwa hiyo vitu vyote unapokuwa unafanya kitu kizuri ni inategemea na unajipanga, na ndio maana kila ninachokuwa nakifanya sikurupuki, lazima niite uongozi wangu. Tunataka tufanye hiki kitu, je, tumejipanga? Yes, tukaona no, huku upande wa entertainment, Jumo Entertainment hii ofisi na vitu vingi, lakini hebu naomba tuzigawe hizi ofisi. Na ndio maana unakuta tukaamua okay, ofisi moja iwepo Kinondoni, nyingine tufungue Sinza. Hii ita specialize kwenye mambo ya picha tu. Kwa hiyo hapa itakuwa ni mambo ya kupiga picha pamoja na utengenezaji wa makava. Lakini tutakapokuwa tunazungumzia mambo ya movie, watakuja kwenye ofisi nyingine ambayo ipo Kinondoni. Yes.
Umesema hii ofisi kwa ajili ya picha tu na pia una kampuni ambayo ya movie.
Picha pamoja na yeah.
Je, kuna kipi cha zaidi ambacho unafanya katika kampuni hizi zote mbili ambacho kinaweza kuongezea Watanzania kuwapa muono tofauti kampuni yako na kampuni nyingine?
Kitu ambacho nakifanya cha kiutofauti ni kwanza na shoot vitu ambavyo ni advanced zaidi ya kampuni zingine. Kwa sababu kabla ya kufungua Jumo Entertainment amini, niliweza kuingiza vifaa vya kisasa. Kwa sababu ukiangalia mimi vifaa vyangu vingi ni vya kuanzia mwaka 2016 na 2017. Situmii kifaa cha mwaka 2003 wala 2000 na ngapi. Kwa hiyo hiyo ni tofauti tosha kabisa kuonyesha kwamba hii Jumo Entertainment ina utofauti na kampuni nyingine. Sawa. Alafu kitu kingine, unapokuwa unaizungumzia Jumo Entertainment, unakuwa unaizungumzia kampuni mpya ambayo inakuja kwa spidi. Umeona, kama hivi tumeona mwaka jana tumetengeneza movie, mwaka huu tena tuna launch ofisi yetu nyingine ambayo itadili na mambo ya picha. Kwa hiyo nilipokuwa nafanya research kwenye mambo ya picha, nikaona hebu kuna vitu inatakiwa niviagize kutoka nje ya nchi ambavyo vitadili na hivi vitu, kwa sababu unajua unapokuwa unataka kusolve matatizo yaliyopo kwenye filamu za Bongo, unakuja unaangalia kuanzia upigaji picha ulikuwa mbovu, sound ilikuwa mbovu, sawa. Kwa hiyo inabidi udili kwanza na hivyo vitu. Yaani unapoanza kutibu ugonjwa, tibu magonjwa yote kwa wakati mmoja.
Jamani raha tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.